Yes, watu wa Mungu, kama unavyoona bado tuko kwenye kambi hii ya
Lushagala.
Lushagala. Tuko hapa na mzee wangu, nataka kumhoji maswali machache kutokana na changamoto ambazo wanapitia hapa. Nimesikia mzee, wewe ni kiongozi wa hapa. Ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa, magumu ambayo mnakutana nayo hapa mkiwa kwa hii kambi?
Magumu ni ya mingi. Kwanza manake hapa kwenye tuko hatuna ko msaada, na msaada yenye iko ni msaada tume hayakuwa msaada ya kutufurahisha.
Ndio. Ndio. Na hii kambi inachukua watu kama wangapi? Kuna watu wangapi hapa?
Siwezi yua nombre yabo, mais tuko na bloc 126.
126.
126.
120. Ni kama tuseme ni kama mitaa Yaani kwa hii kambi kuna mitaa karibia 126, lakini kwa kadirio la chini ambalo wanasema wenyeji wa hapa ni kwamba hii kambi ina watu zaidi ya watu 3,000. Hiyo ni zaidi ya watu 3,000. Na baba hapa anasema sio kwamba misaada huwa haifiki, lakini misaada inapofika inakuwa ni michache, kumaanisha kwamba haiwezi kutosheleza watu wa mahali hapa. Si ni hivyo baba? Kwa hiyo ni utaona jinsi ambavyo watu wa hapa wanapitia magumu mengi sana, na kama unavyoelewa, tunashukuru Mungu ametupatia huduma ambayo inaitwa Twende Pamoja Tukawape Tabasamu, na leo Mungu ametupa neema ya kufika hapa walau tuweze kuangalia tu hali ilivyo, na baadaye Mungu akitusaidia chenye tuko nacho, tutakuja hapa, tutawashika mkono watu wachache ambao tutakuwa Mungu ametupa kuwafikia. Kama unavyoona, yani watu kuwamaliza sio rahisi baba, yani kwamba hata ungekuwa na milioni sio rahisi kuwaridhisha watu ambao wako hapa, ila kwa kile kichache ambacho Mungu anakuwa ametujalia nacho, tukiwashika watu wawili mkono, kama unavyoona watoto ndo hao walishazoea maisha ya huku, kama unavyoona, angalia mwenyewe mtoto wako, yani sio kwamba eti namna gani, walikuwa na maisha yao na wazazi wao, na mambo ya vita yakaleta kwamba mambo yakawa magumu. So ninaamini kwamba kuna watu wana moyo wa Mungu. Wewe ambaye una moyo wa Mungu, usiangalie eti kwa sababu ya nini. No, unapokuwa na moyo wa kusaidia, saidia. Unapokuwa na moyo wa kuguswa, guswa kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo. Twende pamoja tukawape tabasamu. Tulikuambia kwamba huduma yetu ni ya international, inakwenda mahali popote ambapo panahitaji watu kusaidia. Hapa tuko Kongo, bado tunahitaji kwenda Sudan, bado tunahitaji kwenda Somalia. Tutafika tu kwa uwezo wa Mungu. Kama tumefika Kongo, tutafika tu kwa uwezo wa Mungu. So Mungu awabariki sana. Asanteni wale ambao tulianza nao pamoja hii huduma na wale ambao wanahitaji kujoin katika hii huduma, never give up. Kuna watu wana shida, mimi mwenyewe niko na shida zangu, lakini siwezi nikaziangalia shida zangu, lazima niwaangalie wengine, na ndivyo tunavyoendelea kusonga na Mungu. Na Biblia inasema mkono utoao ndio unaobarikiwa. So thank you so much. God bless you.